Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umemtangaza rasmi Cedric Kaze, raia wa Burundi, kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye anatarajiwa kutua hivi karibuni nchini kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Na kuelekea siku ya wananchi, Dar es Salaam Young Africans wameitangaza rasmi Aigle du Noir ya Burundi kuja kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa siku hiyo ya Agosti 30 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kuhusu sakata la Morrison, Dr. Mshindo Msolla alisema.
Ya rufaa kule kwenda kasi kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje.
Na kuhusu sakata zima la usajili wa wachezaji wa kigeni alisema.
Ya wawili wameshinda kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao swala tu la muda waliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha wengine. Lakini swala sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kikubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu.
Mbali na hayo, siku hiyo ya tamasha patapambwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wakiwemo Harmonize, Chege Chigunda, Mzee wa Baksi na kadhalika. Hebu msikilize kwanza Baba Levo anasemaje.
Yao.
Ni msemaji mpya wa Yanga au Balozi?
Mimi naitwa Balozi Kiherehere wa Yanga, mtu ambaye pekee natakiwa kuhakikisha mtu yoyote atakayesema Yanga mara moja vibaya nitamjibu mara 70 yake. Au sio bwana? Kama unajijua una ya hofu ya kuisemea Yanga, ujue nitakuribati. Kazi yangu mimi ni kuribati. Nitahakikisha haisemwi vibaya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tumeleta wachezaji 16 bora, walimu kuja kuwafundisha watu mpira, watu wajue namna ya kucheza mpira. Au sio bwana? Oh, amesajili mnamkata, mnataka kumponda mtu ametoka SC Vita na kati siku mnakula tano alidumbukiza kimoko. Bade, nakwambia hivi vurugu itatokea, watakaa kimya.
Bwana,
Mwarabu anguruka.
wataka
You know me.